Baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
oh, nina baba
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Yesu ni baba
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa
Mapepo na majini, nimefuta utawala wenu na utawala ulioko juu yao, utawala ulioko juu yao.
Kamwe, mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
naimba kwa ujasiri.
Nina baba.
Kipindi tunachoishi ni cha uchafu, we Bwana shusha rehema zako. Kipindi tunachoishi ni cha uchafu, we Bwana shusha rehema zako. Magonjwa yamezidi, vifo vyazidi, Bwana utuponye sasa. Magonjwa yamezidi, vifo vyazidi, Bwana utuponye sasa. Takasa,
Takasa mioyo yetu Bwana, utupe kibali cha neema.
Takasa,
Takasa mioyo yetu Bwana, utupe kibali cha neema.
Kwani
tuko tayari, kwani tunakuhitaji, utugange mioyo yetu Bwana.
Kwani
tuko tayari, kwani tunakuhitaji, utugange mioyo yetu Bwana.
Takasa,
Takasa mioyo yetu Bwana, utupe kibali cha neema.
Takasa,
Takasa mioyo yetu Bwana, utupe kibali cha neema.
Kwani
tuko tayari, kwani tunakuhitaji, utugange mioyo yetu Bwana.
Kwani
tuko tayari, kwani tunakuhitaji, utugange mioyo yetu Bwana.
Watu kukata tamaa, kurudi nyuma na kuziacha imani zao. Watu kukata tamaa, kurudi nyuma na kuziacha imani zao. Wameacha imani ya kwanza uliyowapa Bwana na kufuata imani zao. Wameacha imani ya kwanza uliyowapa Bwana na kufuata imani zao. Takasa,
Takasa mioyo yetu Bwana, utupe kibali cha neema.
Wangu nimepata, sina hofu, kanipa siri zake, siogopi vitisho. Hao wachawi hawanitishi na mapepo. Nina Yesu ni mlinzi kwangu, wala sina hofu. Nikiwa na Yesu siogopi ya devo. Daktari akiongeza besi na boko, nimtaje kama ninaimba tangazo. Kuwa na nafasi ukatupa. Weka makofi kwa Yesu wewe. Umekuja kanisani, mkutano wa injili au semina, lakini hata simu huizima wewe. Nimesubiri sana, lini utaokoka? Okoka. I don't know what to do, I'm waiting for you. Nimesubiri sana, lini utaokoka? Okoka. Rafiki wa kweli, rafiki ni Yesu kweli. Wape makofi kwa Yesu. Ongeza vigelegele kama unampenda. Tuombe, mashauri naomba tuombe, kwa Mungu Baba tuombe. Gospel time now. Furaha njoo akupe anachotaka, anakuita wewe hujaitika. Njoo akupe wokovu wake, njoo akupe maupendo yake, anataka akukaribishe kwake kwenye uzima wa milele. Njoo leo aingie kwako, yeye pia na Baba yake na Roho Mtakatifu wake. Fungua huo moyo wako, wafanye makao kwako. Yesu ni wa milele. Nimesubiri sana, lini utaokoka? Okoka. I don't know what to do, I'm waiting for you. Nimesubiri sana, lini utaokoka? Okoka. Rafiki wa kweli, rafiki ni Yesu kweli. Nimesubiri sana, lini utaokoka? Okoka. Gospel time now. Weka vigelegele. Lini utaokoka? Okoka. I don't know what to do, I'm waiting for you. I don't know what to do.
Uko tayari kusikia Mungu anasema nini? Asante sana, mpe Yesu makofi mazuri. Sasa wakati huu nitakapokuwa namkaribisha mchungaji, pengine praise team kama watakuwa wanatupa wimbo wa kuabudu, ili mtumishi wa Mungu, mchungaji mwenyeji, baba yetu Sadiki Kinanga na katibu wa Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste Arusha atakuwa anakuja hapa sasa kwa ajili ya kuweza kumleta mtumishi wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Simama wakati anapanda jukwani sasa, simama tumpokee baba kwa makofi mengi. Piga makofi na vigelegele kwa mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta. Haleluya.
Hebu wenye afya njema apige kelele kusema amen. Amen. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umesimama hivyo tayari kabisa jioni ya leo kwa ajili ya kusikiza ujumbe wa neno la Mungu. Tulianza jana kwa ushindi mkubwa na hata leo tunaona Mungu akienda kututetea na kutupigania. Tuna siku zingine 4 ziko mbele yetu. Tutahitimisha siku ya Jumapili jioni. Kuanzia Jumamosi tutaanza kuona kwaya mbalimbali wakijumuika pamoja nasi. Haleluya. Jioni ya leo nyanyua mkono wako juu tuweze kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, kupitia jina safi la Yesu Kristo wa Nazareti, hakika umekuwa mwema kila itwapo leo. Jioni ya leo tumeuona wema wako na hata kutufikisha kwenye viwanja hivi tena Bwana. Baba, jana tulikuona ukisema nasi na kutuhudumia. Baba, ulituponya magonjwa na kila udhaifu namna yoyote. Jioni ya leo tunategemea Bwana kukuona zaidi, maana wewe ni Mungu jana, leo na hata milele. Bwana, unatenda siku zote Jehova. Tazama jioni ya leo tunajikabidhi mikononi mwako. Wako wengine wanatusikia majumbani, e Bwana. Baba, ukawaguse kwa neno lako la uzima. Sema na mioyo yao Jehova, gusa maisha yao Bwana. Walio kwenye viwanja hivi, e Mungu mkuu, Bwana ukapate kuwahudumia sawa sawa na makusudi yako Jehova. Baba, ninamleta mnenaji wetu jioni ya leo, ninamweka mikononi mwako e Bwana. Wacha mafuta yako ya Roho Mtakatifu yakatiririke kichwani pake Bwana, kinywa chake kikanene upanga na moto mfalme, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakabidhi vyote mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Mwenye afya njema aseme amen. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele ya shangwe. Amen.
Unaweza ukaketi katika uwepo mzuri kabisa wa Jehova. Asanteni sana wachungaji rafiki zangu. Jioni ya leo ninayo heshima kubwa kabisa kumleta mtumishi wa Mungu Bushishi Lema, ambaye ni kijana anayemtumikia Mungu. Nami najua ya kwamba ningempa Obadia nafasi ya kuongea hata kwa siku moja kumwona leo, angetabiri mambo mengi. Ni vijana wachache sana wenye kuwa makusudi na moyo wa kutaka kutumikia Mungu. Haleluya. Jioni ya leo mpe Yesu makofi wakati mnenaji wetu tunamwachia nafasi. Simama juu, piga makofi mengi na vigelegele.
Haleluya, haleluya! Inua makofi yako mengine kwa Yesu. Haleluya! Ninawapenda, nimefurahi kuwaona tena na ninafurahi kuona kwamba Mungu anaendelea kuwahudumia. Amen. Moyo uliochangamka ni dawa. Haleluya, haleluya, amen. Ndio maana Biblia inasema vizuri kwa wale ambao walikuwa wale wenye taa ngapi? 10. Watano wapumbavu na watano wengine, anasema walikuwa na mafuta ya kutosha na walijua ni wakati gani wa kuwasha taa zao. Ndio maana unapokaa katika kusanyiko la Bwana ni vyema kujiweka sawa sawa, wakati wowote ni wakati wa kupokea. Unaweza ukapokea wakati wa kutoa sadaka. Wakati wa kutoa sadaka tu ndo Bwana amekusudia. Wakati unanyanyua mkono wako ukimwambia Bwana, nimetambua mambo makubwa ambayo umeyafanya kwenye maisha yangu, na sasa ninaiinua sadaka ya shukrani, sadaka ya upendo kwa ajili yako, kwa ajili ya ufalme wako. Hapo hapo Bwana akakukamata mkono akakutoa katika mateso yako. Sasa usifikiri naongea kitu kigeni, ndio injili imeanza. Na ndivyo Bwana anavyofanya. Amen. Lakini wakati ulikuwa unajisikia vichomi, huwezi kugeuka, huwezi kufanya hichi, huwezi kufanya kile, na ukaambiwa ruka. Na nitarukaje sasa? Tarukaje? Nitarukaje? Nitarukaje? Angejua tu tumbo linavyonikata. Na kumbe ndiyo neno la kukutoa katika hayo mateso na vichomi vilivyoshindikana. Wakati unasema nitarukaje? Unapo nia ndani kusema sasa naruka, unashangaa wewe uliyekuwa huwezi kuruka sasa unaruka. Ni siku ya pili. Jana tulianza na nikasema Biblia inaandika vitu vya ajabu katika kitabu kile cha Mathayo, ile sura ya 3 mstari wa 2 na ile sura ya 4 mstari wa 17. Yohana anaanza injili kwa kuambia watu tubuni. Alafu baadaye na Yesu naye anaanza injili kwa kuambia watu tubuni. Na nikasema moja kati ya injili ambazo zimekuwa ni changamoto katika nyakati ya saa za sasa ni injili ya toba. Na hata wahubiri sio tu wasikilizaji hawaipendi, no, hata wahubiri wanaikwepa kwa sababu wanajua ni injili ambayo inaweza ikakukosanisha na watu wengi. Ni injili ambayo inaweza ikakukosesha umaarufu kwa sababu utakosa wafuasi. Amen. Hawaipendi. Ni injili ambayo itawaondoa wengi katika maisha yako. Kwa nini unakemea dhambi? Lakini nataka nikwambie ndicho kilichomsababisha Yesu akarudi, akaja duniani katika mwili. Ili nini? Kuusulubisha mwili na tamaa zake zote, tuweze kurudi katika nafasi ambayo Mungu ametukusudia. Haleluya. Na nikazungumza kwa habari ya watu kuambiwa tubuni kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Na jana tukazungumza kwa habari ya huo ufalme wa mbinguni. Na leo naendelea hapo hapo nikigusia kwa habari ya ufalme wa Mungu. Lakini kabla sijaendelea nikupe mfano. Maana Biblia inasema ya kwamba pasipo mfano hakuwafundisha neno. Kwa nini? Bado walikuwa wagumu kuelewa. Mwanafunzi yoyote unayeona hakuelewi, Fundisha na mifano, ataelewa. Tumia mifano kwa wingi, ataelewa. Haleluya. Sasa simaanishi ninyi hamuelewi, lakini natumia mifano ili kile mnachopaswa kuelewa mkielewe vizuri zaidi. Sema amen kama unayo amani. Haleluya. Kabla hatujafungua maandiko, nataka nikupe mfano huu ambao jana nilizungumza pia habari za mambo ya nchi, na leo nitakupa pia mfano ambao unahusiana na namna watu wanavyoishi katika nchi. Na ninachosema ni hichi, ya kwamba nchi nyingi duniani huwa na utaratibu wa kupokea wakimbizi. Hebu sema wakimbizi. Wakimbizi. Nchi nyingi tu duniani zina huo utaratibu wa kupokea nani? Wakimbizi. Na wakimbizi hawa ni watu ambao kule walikokuwa wakitambulika, wakikaa, wanakofahamika kwamba ni nchi yao, wanaishi kihalali, kumetokea vurugu. Sema vurugu. Na zile vurugu zikaonekana kuwa kubwa kuliko vile walivyojiona wao, hata kama walikuwa na uwezo au nguvu za kustahimili. Maana hakuna nchi iliyoingia katika vita na raia wake wote wakakimbia. Nyewe wote ni mashahidi, kuna wanaobakigi ndani ya zile nchi, haijalishi vita imekuwa kubwa kiasi gani. Haleluya. Sasa nchi nyingi huwa zina utaratibu wa kupokea wakimbizi. Haleluya. Lakini ninachotaka uone hapa ni kwamba kwa kawaida huwa ni wakimbizi wachache sana huwa wanafanikiwa kupata uraia wa nchi walizokwenda kuhifadhiwa. Sema kuhifadhiwa. Sema kuhifadhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Biblia inatuonyesha ya kwamba pale mwanzo mwanadamu kuna mahali aliwekwa aishi na Mungu. Kisoma katika kuanzia hiyo sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo, kuanzia ile sura ya 26 mstari wa 26 sura ya Mwanzo, Biblia inatuonyesha mwanadamu anaumbwa sasa afanane na Mungu, anawekwa duniani aende akatawale, amiliki kwa niaba ya Mungu. Haleluya. Alafu ukifika kwenye ile sura ya 3, Biblia inatuambia shetani akajiingiza kwa hila katika maisha ya mtu na akasababisha ukorofi. Ukorofi huu uliotendeka uliugeuza ufahamu wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema vizuri sana. Somo hili niligusia kidogo sehemu nyingine nilipokuwa nikifundisha. Nikasema Biblia inasema wakafumbuliwa macho. Alafu kinachofuata lugha ya ajabu kabisa. Baada ya kufumbuliwa macho, Biblia haisemi wakaona, ila inasema wakajua. Manake inazungumza habari za ufahamu, haizungumzi habari za kuona. Na wakati wote tunajua kwa kawaida mwanadamu akifumbuliwa macho anaona. Amen. Na hata katika baadhi ya maeneo ya Biblia, kwa mfano habari za mtu kama Bartimayo ambaye alikuwa ni kipofu, Biblia inatuambia alipofumbuliwa macho hakujua ila aliona. Lakini tukizungumza kwa habari ya Adam, Biblia haituambii akaona, ila inatuambia wakajijua ya kwamba yeye na yule mwanamke aliyekuwa naye wakajijua ya kwamba wako uchi. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba kilichokuwa kimefanyika au kuathirika katika mfumo wa ufahamu wa Adam haikuwa macho haya tunayoyajua, bali ilikuwa ni mfumo wa ufahamu. Ndiyo maana Biblia inasema wakajijua ya kwamba wako uchi baada ya kufumbuliwa macho. Sasa nisiende huko. Haleluya. Lakini habari hizo hizo zinaelezwa katika Luka kwa habari ya wale wanafunzi wa Ninawi, wale wa vijana waliokuwa wanakwenda Ninawi, wakiwa wameongozana wanazungumza habari za Yesu. Biblia na yenyewe inazungumza, na inaposema macho yao yalipofumbwa, Biblia inasema sio hawakumuona, bali inasema hawakumtambua. Utambuzi unatokana na ufahamu. Haleluya. Haleluya. Sasa unisikilize, maana itakusaidia, na naweka msingi ili uelewe. Amen. Na jana nikasema Ujumbe wa kuja kusema kwa Morombo Msasani B checkpoint nilishaupata, lakini Bwana hakunieleza chochote kama ambavyo imekuwa kawaida ya kunieleza katika mambo mengi kwa muda wote ambao nimejua kwamba nitakwenda kuhudumu kwa Morombo kwa siku 12. Lakini usiku wa kuamkia jana akanisemesha, na akunisemesha mimi tu, akamsemesha na mke wangu. Akaniletea mifano aliyonionyesha katika ndoto. Amen. Akasema na mimi, akinionyesha kama niko katikati ya watu wengi ambao wanaonekana ni watu waliolevwa na madawa, wamekuwa kama mateja, nikitumia lugha inaeleweka. Amen. Amen. Nimekaa katikati ya mateja, alafu nikamkuta mmoja wa watu ambao walikuwepo na wenyewe wameathirika, ufahamu wao umechezewa, na nikasikitika kwa sababu alikuwa ni ndugu. Nikaamua kumsaidia kwa kumshangaa, nikijiuliza amefikaje huku, amekuwaje, amefikiaje kiwango cha kuathiriwa ufahamu wake na kiwango hichi? Nikiwaangalia wenzake na waona wote hakuna mwenye ufahamu hata mmoja. Haleluya, haleluya. Wakati ninazungumza naye nimemkamata kwa mikono miwili, nikiwa na haja na shauku ya kumsaidia. Bwana akanionyesha kitu kingine. Kulikuwa na watu wawili wamelala kama pembezoni mwa ukuta. Hawa watu kumbe ndio waliokuwa wanaendesha ile biashara nzima. Wale wote niliokuwa nikiwaona kama mateja ni watu ambao walikuwa wanatumikishwa, na ndio lugha iliyokuwa imetumika, kaambiwa wanatumikishwa na wanaowatumikisha ni wale kule. Wakati ninafikiria namna ya kumsaidia huyu, nikiwa katika ile njozi, nikaonyeshwa mawazo ya yule mmoja aliyekuwa amelala pembeni. Anasema wacha tumuone anachotaka kukifanya, lakini anaharibu biashara yetu, anataka kutuchukulia watu wetu. Huyu lazima tumuundie mbinu ya kummaliza yeye kwanza. Wakati wakiongea, ghafla nikashangaa, kwa sababu tulikuwa kwenye eneo ambalo ni kama lina machaka machaka, lina magari mabovu ambayo hayatembei. Ni eneo ambalo nilionekana nalifahamu, na lilikuwa ni eneo la hatari, kwa sababu waliokuwepo kule ni hao watu nao kuambia wanaweza kukuzuru wakati wowote. Na baadaye nikaona vita inainuka kutoka kwa wale wanaowatumikisha, na mimi ghafla nikaona mule kwenye magari yaliyochakaa na vichaka, nikaanza kuwaona askari wanasimama, wamesimama na silaha. Baadaye nikakuja kukuta kumbe kuna mkuu wa majeshi anapita, alafu askari wamesimama imara kabisa kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwepo. Ghafla baada ya kuonekana kwamba kuna mkuu wa majeshi anapita na anapigiwa gwaride la heshima, wale mateja pamoja na wale waliokuwa wanawatumikisha wakaanza kuondoka eneo lile. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize maana itakusaidia. Amen. Kaanza kuondoka eneo lile, ikiwa bado nimemkamata yule mmoja kwamba lazima ufunguliwe. Amen. Kumbuka nimekuambia ni ndugu. Yule niliyokuwa nimemkamata alikuwa ni ndugu. Nitakwambia nini maana yake. Haleluya! Haleluya! Wakakimbia hofu ya lile jeshi. Baadaye akaja akaonyeshwa na mke wangu. Alafu kibaya zaidi yeye alionyeshwa kabisa, akasema nimeonyeshwa kuna kiwanja ambacho kimekusudiwa kufanyika kazi ya Mungu na shughuli itakuwa kuendelea pale. Lakini njia ambazo zilikuwa zinawapeleka watu katika lile eneo ambalo huduma inatakiwa ifanyike, kuna watu waliokuwa wamekaa pembezoni mwa zile njia na walikuwa wanafanya biashara, na walipokuwa wanafanya biashara, biashara zenyewe hazieleweki, lakini lengo lao ilikuwa ni kuwatega wale ambao wamekusudiwa kwenda katika lile eneo la huduma, ikionekana wanataka kuwauzia vitu salama, lakini ni vitu ambavyo vilikuwa vimelenga kugafilisha ufahamu wao. Akasema, akaendelea kuelezea akasema Pembezoni mwa yule mama, mmojawapo wa watu alikuwa ni mama anafanya ile biashara ya vitu vyake visivyofaa. Anasema kuna watu, kulikuwa na vifaranga kama vya kuku ambavyo vimekaa hapo, havijazuiliwa na kitu chochote, lakini haviwezi kutoka pale mahali vilipo, vinazungukia hapo hapo vilipo. Sasa unisikilize, ninakatisha hii kwa sababu ya muda. Nachotaka ukione ni hiki, nisikilize. Mungu anajua tuko hapa kwa siku 5, na ninajua lipo jambo ambalo kubwa kabisa analifanya hapa. Ndugu niliyemkamata lazima ni kanisa. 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 Na kanisa lina tafsiri nyingi, lakini nazozijua mimi ni tatu tu. Kwanza, wengi wakisikia kanisa wanajua ni lile jengo. Hii ni tafsiri ambayo wala haina nguvu wala maana sana sana. Pili, tafsiri ya kanisa nalolijua mimi ni kusanyiko, watu wa mahali pamoja, wenye imani moja, wenye taratibu zao za umoja wao. Hilo pia ni kanisa. Hii ina nguvu katika umoja. Tatu, tafsiri ya kanisa ni mtu mmoja ambaye ameutoa mwili wake kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Hili ni kanisa. Hili ni tafsiri ambayo kwangu mimi ina nguvu kuliko tafsiri nyingine hizo zote, kwa sababu ukishamfanya mtu mmoja akajijua ya kwamba yeye ni kanisa, yeye ni madhabahu, yeye ndio kila kitu kwa Bwana. Wakipatikana wawili ndani ya kanisa, wakawa watatu, wakawa wanne, ambaye kila mmoja anasimama, tafsiri yake ni kwamba ukipata kusanyiko la watu 10 wa namna hii, unaweza ukaelewa ninamaanisha nini kwa maana ya kanisa. Haleluya! Hili limechezewa ufahamu, kama ambavyo kanisa la kwanza katika bustani ya Eden lilichezewa ufahamu, likajishughulisha na mambo ambayo hayakuwa ya msingi, na Biblia inatuambia wakageuzwa macho yao wajione wao badala ya kumuona adui. Haleluya! Na nimekuambia ya kwamba, nimekupa mfano ya kwamba nchi nyingi zina utaratibu wa kupokea wakimbizi, lakini ni wakimbizi wachache sana huwa wanapata bahati ya kupokea uraia. Haleluya! Utanielewa mbele maana yangu nini. Tunazungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa nataka tufungue maandiko katika kitabu cha Luka sura ile ya 17. Luka 17. Uende chapchap na mimi, maana wewe kama sio mwenyeji wa kwenye Biblia nitakuacha mbali kidogo. 11 mpaka 19 anasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu. Isikugafilishe kama Biblia unayotumia utaona ninasoma baadhi ya maneno yanapishana na ya kwako. Ya kwangu inatumia Kiswahili cha mwaka 2017. Kwa hiyo ni Kiswahili tu cha kisasa. Usije ukasema amekuja na Biblia yake hiyo sijui sasa inasemaje semaje. Uwe na amani kabisa. Amen. Inapishana maneno machache machache kidogo sana. Hii inatumia Kiswahili cha kisasa, ni toleo la 2017. Anasema ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake Yesu, akamshukuru. Naye alikuwa ni Msamaria. Shikilia hilo neno Msamaria. Anasema Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale 9 wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Yule Msamaria ndo anaitwa mgeni. Akamwambia yule Msamaria, huyu ni Yesu anamwambia Msamaria, inuka, nenda zako, imani yako imekuponya, imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alafu kwenye Luka hiyo 11, unarudi hapo nyuma, 11 mstari ule wa pili, Anasema neno hili, hii ni ile sala ya Bwana, amen. Anasema akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe au litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Haleluya. Jana nikazungumza kwa habari ya ufalme wa mbinguni, na nikasema kuna tofauti kati ya ufalme wa mbinguni na ufalme wa nani? Wa Mungu. Amen. Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya watu wote, maana Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote, na anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa nachotaka ukielewe ni kipi? Ufalme. Ngoja nikupe mfano huu. Ngoja nikupe mfano huu. Haleluya. Ni hivi. Okay. Ufalme wa mbinguni ukishakuja duniani, amen, ni kama ambavyo tunasema, si tunaiona hii nchi ya Tanzania. Hii nchi tulionayo, ufalme wake upogo tu. Tunapozungumzia ufalme, yani utawala kwa lugha nyepesi, sawa sawa, upogo tu. Upogo tu, wakati wote upo. Na huu utawala au ufalme wa Tanzania unasimamiwa na sheria au katiba ambayo tumeichukua na kuifanya kuwa mwongozo wa hii nchi. Tunachokifanya kila baada ya miaka 5 katika hii nchi ni kutafuta mtawala ambaye atakwenda kuitumia katiba au sheria tuliyojiwekea kutuongoza katika kipindi kilichokusudiwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunachotafuta kila baada ya miaka 5 sio utawala, sio ufalme. Tunamtafuta mfalme. Amen. Amen. Sasa tunapozungumza kwa habari ya ufalme wa mbinguni, ulishaletwa na Kristo tangu alipofufuka. Huu upo. Huu ufalme sasa hivi unatafuta watu ambao bado wako hai juu ya nchi. Amen. Ili nini? Mbingu, kwa kuwa Mungu hawezi kushuka, na ndio ulikuwa mpango wake tangu kwenye hiyo Mwanzo 1 mstari wa 26, anasema akamfanya mwanadamu kwa sura na mfano wake ili atawale hapa duniani. Mungu hakutaka kuja kutawala samaki. Mungu hakutaka kuja kuongoza chura, ng'ombe, mahindi, kuku. Hakutaka hiyo biashara. Akamtengeneza mwanadamu. Amen. Huyu mwanadamu akakusudiwa awe mtawala, yaani mfalme. Ukiniuliza kwa nyakati hizi, nitakwambia hivi, mfalme wa dunia hii kwa sasa ni wewe. Swali ni hili: je, umekaa katika kiti cha kifalme? Swali ni hili, umekaa kwenye nafasi ya kifalme? Haleluya. Haleluya. Maana mbingu inakutazama wewe. Mbingu inakutafuta wewe. Mbingu inakutegemea wewe duniani. Jiangalie unavyoishi. Jiangalie unavyoishi. Ndio maana ninawaambia watu wengi waliookoka, badala ya waliookoka kuwa huru, wao ndio wanaishi kama watumwa. Alafu wale ambao wanaonekana ndio watumwa, wao wanaishi huru. Mlokole anaogopa mchawi kuliko hata mchawi mwenyewe anavyomwogopa mlokole. Haleluya. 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 Kaambia mahali, mimi Bwana mtaani pakiwa na mchawi anahama yeye.
Atahama yeye, sihami mimi, atahama yeye. Kanisa linakuwa macho kweli kweli, linamwangalia aliyeingia ameingiaje ingiaje. Huyu ni agent, kama ni agent unafukuza. Unafukuza aende wapi? Kwa nini unafukuza maagent? Unajua wachungaji aka kahema kamewaficha. Na hapa ni mimi na wao. Kwa nini mnafukuza maagent? Hawafukuzwi. Mungu akubariki. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Unafukuzaje agent? Unamuogopa? Unamuogopa? Unaogopa? Eh? Kweli? Raia unavamia kambi ya jeshi. Raia. Hey, hey, raia. Alafu unategemea nisikilize, utakimbia wewe. Ni mawili. Ujisalimishe au utafute mlango wa kutokea. Yeah. Tunafukuza agent. Eti tunakuitisha kwenye kikao cha baraza la kanisa. Nyendo zako kama utajikagua mwenyewe na utajitoa mwenyewe. Hatukai kukujadili sisi. Kanisa limekuwa linaenenda kichovuchovu. Kwa nini? Wamechezewa ufahamu. Linaogopa vitu ambavyo sio vya kuogopa. Kwani kama madhabahu kuna wachochea moto vizuri na kuna moto umewaka, na we si uje ungoje tuondoke na we uje uendeshe ibada yako kama patafanyika, kama itafanyika. Acha kuishi kichovu. Mwambie jirani yako acha kuishi kichovu. Mwambie acha kuishi kichovu. Wafalme hawaishi hivyo. Watawala hawaishi hivyo. Kaangalie watu waliopewa mamlaka katika nchi wanavyoishi. Hata barabara ambazo zinaonyesha zenyewe zinaenda hivi, wao wanaweza wakapita wakaenda hivi. Na ni kama hakuna anayewauliza. Usiniulize, maana nimejifunza kwa Yesu. Tangu dunia iumbwe hakuna aliyekuwa anatembea juu ya maji. Mwanaume akaja na akatembea kwa maji. Mahali fulani nikawaambia, hili andiko ukilisoma vizuri ni kama vile Yesu alikuwa anatafuta sifa. Maana Biblia inaonyesha amefanya huduma, jioni imefika, alafu anasema akawalazimisha, ingieni kwenye chombo, nendeni ng'ambo. Biblia haisemi jamani, anasema akawalazimisha. Maana yake inawezekana kuna watu wana kimbelembele kama akina Petro walikuwa wanamwambia, sasa mwalimu, sasa bwana mtumishi wa Mungu, sisi tukiondoka na haka kamashua, wewe utakujaje bwana? Wewe ingia kwenye chombo twende. Alafu Biblia inasema, inaonyesha kuna vitu Biblia yenyewe inasema hayajaandikwa mambo yote. Uongo kweli? Na inasema yangeandikwa yasingetosha. Hasa haya nayo kusomea ni yale ambayo hayajaandikwa. Mtanisamee wachungaji, msitafute na muktadha humo. Haleluya. Inaonekana kama walibishana bishana kidogo, na Biblia inasema Yesu akawalazimisha. Nimesema kwenye chombo kwendeni. Sitaki mtu aniulize hapa nitakujaje. Alafu baadaye anasema akangojea mpaka ikafika zamu ya saa 4. Ingekuwa ni kwa kilugha cha kileo tunasema akasubiri mpaka ikafika saa 4 usiku. Yaani kuna kagiza. Kwa nini anasubiri mpaka kagiza kaingie? Biblia inatuonyesha wazi kabisa kwamba manake ni kwamba hata kwa nyakati za sasa saa 4 usiku si amnaga mwanga mwanga, si ndio? Kunakuwa ni usiku giza. Alafu Biblia inatuambia kitu kigumu. Anasema eti akiwa huku huku ng'ambo. Sasa kweli kama uliwaruhusu jioni waondoke, manake walishasafiri mwendo wa masaa 3 4, si ndio? Hivi kweli ukisimama pembezoni mwa bahari umeruhusu chombo kiende masaa 3, hata lisali moja tu, bado utakuwa unakiona? Haiwezekani. Alafu Biblia inatuambia wakiwa wameenda umbali kabisa, anasema akawaona wakiwa wanataabika, maana bahari ilikuwa na upepo wa mbisho. Eti anawaona, aliwaonaje? Alafu baada ya kuona pamekuwa na jinsi palivyokuwa, anasema akaefuata akiwa anatembea juu ya maji. Yaani hicho tu. Mahali fulani nikamwambia Yesu alikuwa na sifa nyie. Walokole nyinyi hamjui kutumia mlivyo navyo. Mnaogopa hata kuringa na Yesu. Yaani ndio mnaishi tu hivi bwana, ukishakuwa mlokole wewe bwana. Kwa kweli Yaani hata ukipewa hutaki kuonyesha kwamba umepewa. Sasa watajuaje umepewa? Ndio maana Biblia inasema kama umewekwa huru onyesha ya kwamba uko huru, watu wajue umefunguliwa. Hey! Onyesha hivyo ili watu wajue na Mungu wako anatenda. Mungu alikukuta mnyonge, akaondoa unyonge wako akakupa furaha, na bado ukikaa katikati ya watu unaonyesha kwamba ni mnyonge. Lengo lako nini? Kumdhalilisha Mungu. Yesu akaenda kwa matambo akitembea juu ya maji. Alafu anasema akataka kuwapita. Hizi zote zilikuwa mbwembwe. Akataka kuwapita. Haleluya. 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 Sasa Biblia inazungumza katika kitabu cha Luka. Nasema wakatendewa mambo. Wakaambiwa mwende mkajionyeshe kule. Katika walioambiwa nendeni, Biblia inatuambia walikuwa 10. Mmoja ndo akakumbuka kurudi. Mmoja tu akakumbuka kurudi. Alafu Biblia inasema huyu alikuwa ni mgeni. Sasa unaweza ukaelewa nini ninachosema. Alikuwa ni Msamaria na anasema alikuwa ni nani? Ni mgeni. Sikiliza, inawezekana umekaa ndani ya kanisa, umekaa ndani ya ufalme wa mbingu kwa kutokujua nafasi yako na mahali unakotakiwa kukaa. Unisikilize. Hujawahi hata kuonyesha kwamba uko kwenye nafasi. Na wanakuja watu ambao yamkini ni wageni kabisa hata katika kanisa. Ameokoka tarehe 17, Jumapili anaona maiki ziko mbele, anapita kwa sababu hata utaratibu wa kanisa bado haujui. Kwa sababu ameona maiki na yeye anaenda kukaa kwenye maiki, anajua hapa mtindo ni kuimba, so ameweka maiki. Na kwa sababu ya taratibu za miili tunawatoaga. Tunawatoaga. Wachungaji wanaelewa. Na mimi ni kiongozi wa kanisa ninaelewa. Baada ya hapo mwenye kiongozi wa praise and worship, baada ibada uje hapa. Nimesema mwenyekiti au mwenyekiti na katibu wa kwaya mbaki. Sasa mjawahi kupewa siri, wakibaki wanaenda kuambiwaje? Huyu kaka mwenye kiduku kwa nini mmemruhusu apite pale mbele? Sikiliza, kiduku atakishughulikia Mungu. Mpeni muda. Hamjui ni nini kilichoinuka ndani yake. Amen. Mahali fulani nikasema hata kahaba akiingia kanisani akiwa amevaa kimini, achana naye. Usibebe hata kanga kumfunika. Mwache. Mwache. Ihubirini hiyo kweli. Ikianza kuzungumza huku ndani, hiyo kweli inaondoa kimini. Hiyo kweli inaondoa kiduku. Ukitumia sana nguvu kushughulika na tabia za mwili na huku ndani huna nguvu ya roho, watakusumbua. Haleluya. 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 Ngoja tusome maandiko kidogo, alafu utaelewa. Fungua Warumi. Warumi 14:17. Ngoja tupite pite kwenye maandiko, alafu utanielewa kitu nasema. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu twende kwenye Wakorinto wa kwanza, niunganishe maandiko. Wakorinto wa kwanza 15, tunaanzia ule mstari wa 47 mpaka 50. Alafu tutarudi kwenye ule sura ya 4. Haleluya.
Mstari wa 47. Upepo wa Komorombo unanitafuta nini? Haleluya. Anasema mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Haleluya. Anasema ufalme wa Mungu sio habari ya kula wala kunywa. Warumi. Haya yote ni Paulo anazungumza. Amen. Alafu huku mbele anasema kama umetokana na mambo ya udongo, anasema hivi, kama una matabia ya mwilini, ujue utaishi kama watu wa mwilini. Lakini kama una tabia za Kristo, yeye ambaye mwili wake haukutoka udongoni. Hamjawahi kujua hilo? Wasoma Biblia, fanya namna hii. Wangapi wanajua Yesu alifinyangwa kwa udongo gani? Ulikuwa mfinyanzi, mchanga, tifutifu, tindiga? Yesu alitokana na neno. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Na nataka nikuhakikishie, hata kwenye uumbaji wa kwanza, wakati anafanywa mtu, kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, mtu wa kwanza alifanywa kwa neno. Ukienda kwenye sura ya pili ndo unakutana na mwanadamu ambaye anafinyangwa kutoka mavumbini. Kasome Biblia yako. Haleluya. Sasa anasema hivi, hatuzipati nguvu kwa kula na kunywa. Amen. Lakini ikiwa unaishi kwa kufuata misingi ya dunia hii, maana yake utapata shida. Na hapa ninazungumza na watu ambao Mungu amekusudia kuwaweka katika nafasi ya kifalme. Sema ya kifalme. Ndio maana rais ni Mtanzania mwenzetu. Haleluya. Rais wa nchi ni Mtanzania mwenzetu. Amen. Kinachofanyika baada ya kuinuliwa na kuwekwa katika nafasi ya utawala, kuna mambo huwa yanabadilika. Na hapa ndipo panapoletaga shida ya wokovu, kwa sababu lengo la wokovu sio kumtafutia mtu dhehebu. Nilizungumza jana, lengo la wokovu sio kumtafutia mtu dhehebu. Lengo la wokovu ni kumweka mwanadamu au kumrejesha mwanadamu katika nafasi aliyoikusudia Mungu. Amen. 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 Ndio. Na akishawekwa katika hiyo nafasi, ingekuwa ni katiba ya nchi, tunasema ile katiba ndiyo inayompa nguvu, uhalali na mamlaka ya yale anayopaswa kuyafanya yote akiwa amekalia kile kiti. Na siku akitolewa, ile mamlaka na yenyewe inafanyeje? Inaondoka. Amen. Amen. Ndio maana ukikutana na Kikwete sasa hivi hakuna king'ora. Hakuna king'ora. Hata yeye anajua, sio kwamba namsema, simsemi. Ila ni ukweli, hamna king'ora. Ile wewe mpaka wengine wanatokea madirishani wanamwambia nikaeni pembeni, hamna tena hiyo. Sasa hivi ni mwingine.
Haleluya. Unisikilize jioni ya leo. Mungu amekusudia, ufalme wake upo. Anachotafuta ni mtu anayetakiwa kukikalia kiti cha kifalme. Maana Biblia inasema, haleluya, katika Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10, ya kwamba kazi aliyoifanya Yesu ni kuwainua wafalme. Nasema nao waimba wimbo mpya wakisema, umestahili wewe kutoa hicho kitabu na kuifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawa fidia kwa Mungu na kwa damu yako watu, kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme, na kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Hii ndo kazi amekuja kuifanya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kukuweka mahali pa utawala. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa maana yake nini? Ili uweze kutawala dunia na vyote vilivyomo, unahitaji nguvu za kiroho na sio nguvu za kimwili. Amen. Unamhitaji Bwana na nguvu zake. Hauhitaji nguvu za mahindi ya kuchoma na malimao. Hauhitaji nguvu za maparachichi kukemea pepo mpaka unadunda dunda. Hiyo inadhihirisha uhafifu wa nguvu za kiroho ndani. Siwasemi vibaya watumishi. Unadunda dunda nini? Umekuwa nabii wa Baali. Unagonga gonga miguu chini mpaka soli inataka kutoka. Unatoa pepo. Umejifunza kwa nani? Amen. Kwa nini unagonga miguu chini? Ushaikutana na rais anaendesha gleda? Chonga barabara kaka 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 kaka, yuko katikati ya barabara za Komorombo. Yule jamani neno. Anasimama jukwani, anapewa kipaza sauti, anasema siku 5 barabara iwe tayari. Ukija ndani ya siku 2 barabara imekamilika. Haleluya. Nguvu ya neno lake sio mpaka akamatane na machonga barabara. Huyu ndiyo nguvu ya mtu aliyeokoka. Hahitaji kung'ata meno kumwambia mchawi ondoka, ukiweza njoo. Hauhitaji kusimamisha mishipa ya shingo kumwambia pepo toka. Maana watu, Biblia inatuambia watu walipita na vivuli vyao vilipogusa watu kama cha kwangu kinavyowagusa, walifanyaje? Walifufuka. Sasa wewe tukutengee hapa mwenye pepo na maiti, tukuulize unataka kushughulika na yupi? Hata asiyejua kuomba atakwambia nipeni mwenye pepo, maana at least mwenye pepo ana hema. Amen. Hey! Vivuli vya watu vilifanya kazi. Hiyo nguvu imeenda wapi? Hujakutana na watu wa Mungu wanakuambia kipindi hicho Bwana, enzi hizo Bwana. Mwisho nataka nikusikilize, unatuambia nini? Na hapo utanichukia kama ni mtu wa Mungu ambaye umepewa heshima, maana mimi lazima nitakuuliza tu swali. Usiongee hivyo, maana kama ni mbele ya watu nitakuulizia mbele ya watu. Tukiwa wawili nitakuuliza tukiwa wawili. Kwa ukiongea hivyo mbele za watu, na mimi nitakuuliza kulingana na huo uovyo wako mbele za watu, kwamba nini kikatokea sasa? Ile nguvu imeenda wapi? Haleluya. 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 Ngoja tuangalie 18. Luka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. 18 Luka.
Mstari wa 20 mpaka wa 27. Tunakwenda kumaliza. Nasema huyu ni Yesu anamuuliza jamaa mmoja hivi, unazijua amri? Usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, uheshimu baba yako na mama yako. Jamaa akamjibu Yesu, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu? Kwa maana ni rahisi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawajibu akawaambia, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 6 mpaka ule wa 10, anazungumza kitu hichi, anasema hivi: lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na matego na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, zinazowaingiza watu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme ni mamlaka na nguvu, na sio kweli kwamba matajiri na wenye mali hawataurithi uzima wa milele, ila kile kinachoelezwa katika Luka ndicho ambacho Mtume Paulo anafafanua katika waraka wake wa kwanza kwa Timotheo sura ile ya 6. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unapokuwa na mali nyingi na fedha nyingi, uwe na uhakika kwamba majaribu yako pia yatakuwa mengi. Haleluya. Sio kweli kwamba matajiri hawataingia mbinguni. No, si anachomaanisha. Maana wengine wanafikiria hivyo. Na ndio maana imefika mahali imeonekana kama kutokuwa na fedha au kuishi maisha ya kinyonge na kimaskini ndio staili ya walokole. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kinachotokea ni kwamba ukiwa na fedha nyingi, mali nyingi, majaribu yako yanakuwa mengi. Ndio maana kama wote mtakuwa wa kweli kama mimi, maana mimi niko tayari kuhubiri hata udhaifu wangu ili kuwaonyesha watu mimi sio Mungu, ni mwanadamu. Sijui kama umewahi kukutana nayo, lakini kama umewahi kukutana nayo basi utanielewa vizuri. Wakati unalipwa mshahara wa laki, fungu la 10 ni 10,000 tu. Kulitoa ili alinaga shida. Kitu kirepesi sana. 10,000. Je, 10,000 hamna shida. Mnapiga magoti, mnakemea pepo, mnanena kwa lugha refu papapata sijui nini kitu gani. Na Mungu naye anakuangalia anasema acha nimuinue inue, kwa sababu atanunua viti, atanunua maiki, anakuinua. Unatoka laki unaenda 120,000, 12,000 nitatoa. Mwaka wa pili kazini. Mwaka wa tatu ka promotion. Wanakuvusha ghafla kutoka 120,000 wanakupa 500% zaidi. Unalipwa 600,000. 60,000, moyo unaanza kupata ukakasi.
Na majukumu yanaongezeka na unaanza kutafuta level au standard au status ya kilaki sita. Na sasa hata fungu la 10 linageuka linatakiwa likuhudumie wewe. Taratibu taratibu, ikifika milioni haleluya. Sijui kama hajawahi kukupata basi uwe na amani. Mungu akubariki. Mimi amewahi kunikuta. Lakini namshukuru Mungu nikashinda, nikapita hapo. Akasema hapana, kama kutoa 10,000 haikuwa shida, hata kutoa laki haisio shida, tatoa. Kama niliweza kuishi maisha ya 90,000, nashindaje kuishi maisha ya 900,000? Bwana atusaidie. Hujawahi kuona ndoa nyingi zimedumu wakati wanaishi kanyumba kakupanga na wanaweka kata chumba, wakisha Mungu akawainua akawapa kiwanja cha 9 kwa 13, wakajenga dabo, wanajisaidia kwa jirani. Unafukuza mke, ni dabo tu. Choo unasaidiwa kwa jirani, unaambia nimeongea na baba mwenye nyumba siku sio nyingi, kuna kaeneo ameniambia atanipa, univumilie tu, nitajenga choo changu. Unafukuza mke, dabo choo cha kwa jirani, unafukuza mke. Dabo na cha choo kwa jirani, unanyanyua kidole juu, unasumbua mtaa, mama mwenye nyumba. Haleluya, haleluya, haleluya. Unisikilize. Kipindi ukiwa ni abiria wa toyo kanisani, unakuja kwa toyo, maombi unakuja kwa toyo, au daladala, au kuwa na shida. Ulipoanza kutembea ukiwa umekaa na karoka uzinzi kakaja, mtumishi ulikuwa huwezi kuingia guest. Sasa tinted zinakusitiri baba. Wachungaji wamekaribia kuniambia ngoja kwanza tuwaambie watoto waende. Tinted inakusitiri kwa sababu ulikuwa unajua ukiingia watasema tumekuona. Sasa kuna mahali unasema ni pasirini zaidi. Wakati ukitumia kasimu kalikuwa kana shida. Ulipopewa zile za kuweka tiki vema, umeanza kutusumbua, unaangalia vitu vya ajabu mpaka imefika mahali wachungaji wanalaani TV, wanalaani na simu zimefanya nini? Simu zimefanya nini? Anakwambia hizi simu ni mapepo. Hakunaga simu ni pepo. Mungu ndiye mwanzilishi wa teknolojia. Unaweza ukaelewa hivi vyombo vikizimwa hapa, hali yangu itakuwa tete. Hii yote ni teknolojia, lakini kila mmoja inategemea na namna anavyotumia. Wengine vyombo hivi hivi sisi tunavyovitumia kumhubiri Kristo, wao ndio wanavitumia kukata viuno wakiwa hawavai nguo. Hiyo ndio tofauti tulionayo. Usilaani teknolojia, jua namna ya kulisaidia kanisa. Haleluya. Wangapi wanatamani kukaa katika nafasi ambayo Mungu amewakusudia jioni ya leo? Simama kwa miguu yako. Mungu anakutazama kama mfalme, mtu aliyepewa mamlaka. Haijalishi adui amekukandamiza kiasi gani, Kristo alishautangaza uhuru wako. Unajijua kabisa ya kwamba oho, mimi niko nje ya eneo. Haleluya, haleluya. Wewe ni balozi wa ufalme wa mbingu. Biblia inasema jicho la Bwana linazunguka huku na kule likimtafuta mwanadamu mmoja aliyekaa katika kusudi. Nyanyua mikono yako juu, funika macho yako kwa uaminifu.
Upo mahali hapa na unasema kabisa, Bwana, natamani unirejeshe katika nafasi yangu. Natamani nikijiona nikiwa kweli ni mtawala, mtu anayesema neno na likatokea, mtu mwenye nguvu za kiroho. Wakati tunaabudu kwa kifupi sana, kwa kifupi sana, kwa kifupi sana, natamani kupata hata mtu mmoja anayemwambia Bwana, Bwana, nataka uniweke kwenye nafasi yangu, nijione nikiwa ni mtu mwenye mamlaka. Wengi wamepoteza mamlaka kwa sababu hawako katika nafasi Mungu alizowaweka. Mke hakusikilizi, mume hakusikilizi, umehama katika nafasi yako, na kilichokutoa katika nafasi ni dhambi. Jioni ya leo, wakati tunamwabudu Mungu, kama unasema nataka kumwambia Bwana unirudishe kwenye nafasi yangu, maana hata kuku sasa hivi hawakusikilizi. Huwezi kumwamuru hata kuku na akakusikia. Hata kuku tu hawezi kuitii sauti yako.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo, ili niwe chombo chako. Niko tayari Baba, nitumie kadri wewe upendavyo, Bwana Mungu.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Nifinyange,
Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Baba,
Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Yesu, nitumie,
Nitumie, nitumie, unifanye kama upendavyo.
Nitakase,
Nitakase, unifanye kama upendavyo. Nitakase, unifanye kama upendavyo.
Unisikilize mahali ulipo. Mungu hajawahi kuondoka katika nafasi yake. Anayeondoka ni mwanadamu.
Anayehama katika nafasi aliyowekwa ni mwanadamu. Ninautoa mwaliko huu. Ikiwa unajua kuna jambo lolote ambalo umelifanya na limekuondoa katika nafasi ambayo Mungu alikuweka, na unajuaje? Hujioni ukiwa na ile nguvu iliyokusudiwa, hujioni ukiwa na mamlaka iliyokusudiwa. Bwana anasema rejea kwake, atakutia nguvu upya. Ukiwa unamhitaji Yesu aweze kukurejesha katika hiyo nafasi, nyanyua mkono wako mahali ulipo. Ndani yako unashuhudiwa kabisa kuna uwezo unaoonekana ninao. Unaona ukiwaombea watu katika ndoto, tukirudi katika maisha halisi, hujawahi kumwombea yeyote, hata kuku hujawahi kumwombea. Ni Mungu anakuonyesha nguvu na mamlaka ulionayo, lakini umeshindwa kuidhihirisha katika ulimwengu wa nyama na damu. Sogea mbele, Bwana analo kusudi na wewe. Sogea tu hapa. Bwana anahitaji kukutendea jambo. Chukua hatua ya ushindi. Sogea mahali hapa tuombe kwa pamoja. Nyanyua mkono wako juu. Wewe ambaye unafikiri unapitia kipindi kama hicho, huioni mamlaka ambayo Bwana anaishuhudiza ndani yako. Unaota hata maadui wakiwa wanapambana na wewe, mara zote umekuwa unawashinda, maana unajiona ni wa juu. Una uwezo hadi wa kupaa. Watu wanaota ndoto wanapaa wakati wa shida na dhiki, lakini katika maisha halisi wakija adui anawapiga. Katika maisha ya damu na nyama wanapigwa. Mungu anakuonyesha uwezo ulionao katika roho, lakini katika mwili umeshindwa kuudhihirisha. Chukua hatua ya ushindi, tuombe kwa pamoja. Chukua hatua ya ushindi, sogea mbele. Bwana amekusudia kukurejesha katika nafasi yako. Ndiyo Bwana, asante. Bado ndani yangu nashuhudiwa kuna watu Bwana amekusudia kabisa kufanya jambo. Kuna watu Bwana amekusudia kuwaweka katika nafasi zao. Sio mimi ila ni Bwana. Nisikilize. Ndio maana nilikwambia pale mwanzo, Mungu akanionyesha, akaniambia wakati Nimekusudia kumsaidia aliyemshika, aliyewatumikisha. Akasema huyu tummalize kwanza yeye. Ashukuriwe mbingu, ishukuriwe mbingu, ashukuriwe na Mungu. Nilikueleza mwanzo, ukapatikana msaada ambao sikujua umetoka wapi, lakini niliona askari wakiwa wamesimama katika maeneo yale, na ndivyo ninavyoagiza majeshi ya malaika ya kusaidia kutoka hapo ulipo. Najua kabisa nahitaji msaada wa Mungu, na nimesema sio wengi, inawezekana ni moja tu, inawezekana ni wawili. Hicho kinachokuambia sio wewe, ndiye yule niliyeonyeshwa aliyekaa pembeni ambaye anawatumikisha. Bwana amekusudia kufanya jambo katika maisha yako. Sogea mbele tuombe pamoja. Nafasi ni yako. Na ukiendelea kuwa na moyo mgumu, hujanikatalia mimi, umemkatalia Bwana. Utaishi chini ya utumwa. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua juu kabisa. Nyanyua kabisa. Nyanyua kabisa. Liko jambo ambalo Bwana anafanya. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Nimekuambia mwanzo, kaa mkao wa kuhudumiwa. Bwana anafanya jambo. Using'ang'anie kuishi chini ya utumwa. Asante Yesu. Asante Yesu. Waliotegwa, waliotegwa, ule utayari ulioumbiwa katika miguu yao kwa ajili ya nchi, adui akautoa, akawawekea kitu kingine, kitu kingine, kitu kingine, kitu kingine. Napitisha moto wa damu ya Yesu, wa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu katika hiyo miguu, kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, mahali popote alipo, popote alipo, popote alipo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sifa ya mfalme ni mamlaka na nguvu aliyo nayo.
Ni mamlaka na nguvu aliyo nayo. Bwana, ninaomba kwa ajili ya kanisa lako, kila ufahamu uliochezewa na kugeuzwa wakatazamishwa udhaifu, wakatazamishwa uharibifu, na urejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ufahamu wao warejee, mamlaka yao iwarejee kwa jina la Yesu. Pokea heshima na utukufu ya Bwana. Kina mama mlioko hapa, kina mama mlioko hapa, eka mkono wa kuume kwenye kitovu chako. Mama, dada wa jinsia ya kike, yeyote wa jinsia ya kike, mkono wako wa kulia shika hapa kwenye kitovu chako kama nilivyoshika mimi, kama nilivyoshika mimi. Asante Yesu kwa ajili ya uaminifu wako, e Bwana. Ninajua kwa hakika baada ya ukosefu uadui uliwekwa kati ya mwanamke na shetani, na uzao wa mwanamke na shetani. Upo uadui ambao unapitishwa katika matumbo ya wamama hawa, ya wanawake hawa. Kila hila iliyofanyika kwa ajili ya kupinga kizazi ambacho kitakuwa kimebeba kusudi lako. Kila uadui uliokusudiwa kupitishwa katika hayo matumbo kwa ajili ya kuondoa lile kusudi lako, e Bwana, kwa mamlaka ulionipa, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia moto wa damu ya Yesu ukateketeze kila kazi ya adui iliyofanyika, iliyokusudiwa kupitia hilo tumbo la huyu mama, tumbo la huyu dada, tumbo la huyu binti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu ninateketeza na kuachilia kusudi lako. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Pokea heshima na utukufu ya Bwana. Tunakuinua Mungu wetu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tunza watoto wako, wasaidie kukaa katika nafasi ambazo umewakusudia.
Achilia hiyo mamlaka juu yao, mamlaka ya kifalme, mamlaka ya kitawala, ukiwarejesha katika nafasi ulizowakusudia. Sante Mfalme Mungu uliye hai, kwa kuwa peke yako unastahili. Uwanja mzima, nyanyua mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ninakushukuru
Ee Bwana Yesu,
Nakushukuru kwa jioni ya leo,
kwa jioni ya leo, jioni ya baraka, jioni ya ushindi, kwa kuwa Bwana umesema nasi.
jioni ya ushindi, kwa kuwa Bwana umesema nasi, nimejitambua ya kwamba umenikusudia nikae katika nafasi ya utawala, nafasi ya kifalme.
Nimejitambua ya kwamba umenikusudia nikae katika nafasi ya utawala, nafasi ya kifalme. Ninakuomba Ee Yesu, rejesha, rejesha mamlaka yangu, rejesha utawala wangu katika jina lako takatifu.
Ninakuomba, Ee Yesu, rejesha, rejesha mamlaka yangu, rejesha utawala wangu katika jina lako takatifu.
Nipe na nguvu za Roho yako Mtakatifu zitakazonisaidia kutembea katika safari ya utumishi nilio nao.
Nipe na nguvu za Roho yako Mtakatifu zitakazonisaidia kutembea katika safari ya utumishi nilio nao.
Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi.
Amen.